Wasaa mwingine tena, mtazamaji wa Fahari Yetu, tunakutana leo hii. Tuko hapa Mbozi Road, Sokota, jijini Dar es Salaam, tukiangalia kitengo maalum cha kurejeleza chupa hizi ambacho nacho pia kiko katika makampuni haya ya Bakhresa. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Utunzaji wa mazingira ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, si tu kwa afya, hata kwa uchumi. Mkakati wa serikali ya awamu ya sita ni kuwa na sera endelevu za uhifadhi na usimamizi wa mazingira, ikiwemo kuhamasisha zoezi la upandaji miti ili kukabiliana na athari za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Makampuni ya Bakhresa yakaona ipo haja ya kuendana na sera hii kuhakikisha kuwa yanaanzisha mpango mkakati wa kukusanya chupa ambazo wanazizalisha na kuzirejeleza ili tu kuhakikisha hakuna uchafuzi wa mazingira. Azam Takona ni kitengo kinachojishughulisha na kuzalisha chupa, lakini pia kurejeleza chupa hizo, yani recycling.
Kuna aina mbili tunazofanya, kuna internal na external. Internal ni zile chupa zetu ambazo ni safi, tuseme ni za kwenye uzalishaji kutoka Uhai na sehemu nyingine, tunazikusanya alafu tunazileta hapa tunazisaga tena. Alafu kuna external ambayo ni zile ambazo zinauzwa nje, zinaokotwa katika kuboresha mazingira, zinakuja hapa tena zinafanywa hivyo hivyo, zinasafishwa alafu zinasagwa.
Mwanzoni zilikuwa zikikusanywa chupa za ndani tu ya makampuni, na baadaye kampeni hii maalum ya kusafisha mazingira ikaanzishwa kwa kuundwa mpango ambao utahakikisha unakusanya chupa katika maeneo mbalimbali ya jiji, hususan za rangi.
Lengo ni katika kuboresha mazingira. Kama unavyoona mtaani sasa hivi chupa ni nyingi. Kwa hiyo katika kujitahidi tumeona bora turudishe masuala ya recycling ya nje kuboresha mazingira.
AZAM EPR Scheme, yani Extended Producer Responsibility Scheme, ni mkakati wa kimazingira ulioanzishwa mahususi na sisi kama wazalishaji kuhakikisha tunatekeleza ishu nzima ya wajibu wa ziada wa mzalishaji kwa kile ambacho tunakizalisha kinachangia kwa namna moja ama nyingine katika kuleta athari za kimazingira. Na lengo kubwa ni kuhakikisha basi hichi ambacho kipo katika mazingira tunakikusanya, tunakirejeleza ili kuhakikisha basi tunaondoa zile athari ambazo zinaweza kutokana na uzalishaji wetu sisi kama kampuni.
Mpango huu mpya una hatua kadhaa mpaka ufike kiwandani.
Walengo katika mnyororo huu wa huu mradi huu ni yule mwokotaji wa awali, kuna mwokotaji wa kati ambaye wanamuita aggregator, lakini pia kuna recycler ambayo ndio sisi wenyewe wazalishaji. Kwa hiyo tunaanza katika ile ngazi na hawa wakati wanahakikisha kwamba ule ukusanyaji wa zile chupa zetu zinapatikana kwa wakati. Lakini pia kuna mtu ambaye hatuwezi tukamsahau katika mnyororo ambaye pia ni yule mtumiaji wa bidhaa zetu. Kwa sababu huu mradi wetu utajikita katika maeneo makuu mawili, katika urejelezaji, lakini pia katika elimu, lakini pia katika kuhakikisha tunaweka miundombinu ambayo itakayowezesha kuhakikisha kwamba inasapoti huu mradi.
Mimi kama mimi nahakikisha waokotaji wa awali wanaokota chupa za rangi na kumpelekea mwokotaji wa kati, na mwokotaji wa kati nahakikisha mzigo unakuwa mwingi, nampa elimu, lakini pia na motivate ili aweze kuwa motivate wale waokotaji wa awali waweze kuleta mzigo na kuokota zile chupa za rangi ambazo hapo awali zilikuwa zinatelekezwa haziokotwi. Kwa mimi kazi yangu ni kuhakikisha mwokotaji wa awali anaokota chupa anampelekea mwokotaji wa kati, na mwokotaji wa kati nahakikisha anakusanya mzigo mkubwa ambao utakizi mahitaji yetu.
Safari ya chupa hizi huanzia hapa, kwani hawa ndio hukusanya na kuzipeleka katika vituo vilivyotengwa.
Mradi tulivyopokea tulidharau kwa sababu ulikopo bei yake ni ndogo, ila tunashukuru tajiri ameongeza mpunga, basi sasa hivi mradi upo vizuri, tunaokota tunakusanya vizuri na tunaombea biashara ije kuwa bora zaidi, yani ikibidi ifike hata renki za juu, yeah.
Chupa hizi baada ya kuokotwa kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji huenda kuhifadhiwa katika maeneo maalum yaliyotengwa tayari kwa kupelekwa kiwandani.
Pia katika mradi huu unaona waokotaji wa kati na waokotaji wa awali wote wameupokea vizuri na unaendelea vizuri na unaenda kwa kasi sana.
Kabla ya mradi tulikuwa tunakusanya sio sana, ilikuwa sio sana. Kwa hiyo mradi kuja kwa Bakhresa huu unachangia kuwapa fursa vijana kuokota, kwa sababu ilikuwa kama ni takataka, kwa sababu walikuwa wanachukua kwa awamu, saa zingine wanachukua, saa zingine wanachukua, ndio hivyo. Lakini tangu mradi uje imetia nguvu na vijana kukusanya kupata ajira yao na kupunguza uchafu barabarani. Ukuta wanachukua nyeupe hizi, zingine zinabaki. Ila kwa hiyo kuja hapa ilikuwa shilingi 100 mara 50. Kwa hiyo kuja kuongeza hii 100 kuwa shilingi 200 kwa kilo, inakuwa kuwapa commission ya kutafuta zaidi hapo.
Na zinapofika kiwandani hushushwa na kukutana na timu iliyotengwa kwa ajili ya kuzichambua kabla hazijaingizwa kwenye mashine, ambapo naye mtaalamu wa mashine hiyo anatueleza hatua chupa hizo zinazopitia.
Hii kazi tunayofanya kama mnavyoiona hapa, kwa siku tunaweza tukapiga hata shiti moja ili hapa na nusu kwa upande wetu sisi tu wawili. Kwa ujumla tunaweza tukapiga kwa siku hata shiti hata 3 hadi 4 siku nyingine, mambo kwa mazuri, umeona. Alafu cha tatu vile vile kwa tunazungumzia kwamba kazi hii kama kazi hii inatusaidia kama vile vijana kuendeleza kusoma kipato chetu, kukidhi mahitaji na mambo mengineyo, ushaona. Kwa hiyo vile vile ulikuwa unasema kwamba kuhusu swala la vijana kuna shauri za kukaa vijiweni, kama fursa zipo, kwa wahangaike tu vijana, hicho tu kwamba fursa zipo, ombe Mungu watapata.
Kazi hii ni special kwa ajili ya kurecycle zile chupa ambazo zimeharibika ili tuweze kuzitengeneza tena kwa ajili ya matumizi mengine. Kazi hii imenisaidia mimi kujikwamua kama mdada kwa sababu naweza nikapata mahitaji yangu madogo madogo kupitia kazi hii.
Chupa tunapozipokea chupa hapa, kitu cha kwanza tunaangalia usafi wa chupa, na kuna baadhi ya chupa zinazokuja zinakuwa ni safi na kuna baadhi ya chupa zinakuwa ni chafu. Kwa hiyo stage ya kwanza tunayofanya ni kutoa stika na vifuniko. Zikishakuwa kwenye hali nzuri ya usafi, ndio huwa zinakuwa tayari kwenye mchakato wa kuchakatwa katika mashine.
Uwezo wa mashine hii ni kuchakata zaidi ya kilo 400 kwa saa, lakini hadi tani 10 mpaka 12 kwa wiki.
So that means inazalisha zaidi kuliko tunachopokea. Yaani kwa mpaka sasa ina takriban ni mwezi. Ila kabla ya hapo sisi wenyewe kama wenyewe Azam, chupa zetu zote ambazo ni tumezalisha wenyewe internal zile safi tunazisaga wenyewe na tunazitumia wenyewe tangu zamani. Ila sasa hivi tumeincorporate tu chupa za nje.
Changamoto kubwa katika zoezi hili ni chupa kuja katika hali ya uchafu, lakini pia umuhimu wa matumizi sahihi ya mashine hii ikiwemo makini.
Yaani chupa zinakuwa ni chafu sana. Sasa kama binadamu tena unamfikiria yule mtu anaozisafisha, lakini utafanyaje? Kwa sababu lazima uzichukue. Kwa hiyo ni uchafu, chupa zinakuwa chafu sana.
Unatakiwa katika mashine ya uchakataji kisiwekwe kitu ambacho kenye chuma. Kitu chenye asili ya chuma kwenye mashine ya uchakataji hakiruhusiwi, na hata mkanda ukisimama hauruhusiwi kupanda juu ya mkanda kwenda kuinasua chupa ambayo imenasa pale, ni jambo la hatari zaidi.
Suala la ajira na elimu kwa wakusanyaji hawa nalo ni muhimu sana, hususan katika kuangalia afya zao.
Kwa sasa ni watu takriban 8 wanaingia, lakini tunategemea baadaye kuongeza. Tuna plani ya kuongeza mashine pia. Kwa hiyo lazima ajira itakuwepo ni zaidi ya hapo.
Tukiongelea katika swala zima la urejelezaji, ndio hilo ambalo tumelisema kwamba tunahusisha hawa watu watatu, yule mwokotaji wa awali, wakati na recycler ambao watakuwa ni sisi. Lakini pia katika swala la elimu tutaangalia zaidi katika yule mtumiaji wa bidhaa zetu, kwamba yeye baada ya kutumia bidhaa zetu nini kinampasa kufanya kama mtumiaji, kuhakikisha na yeye anakuwa ni sehemu ya hii mradi, wa huu mradi ambao tumeuanzisha. Lakini pia katika kuwezesha hii miundombinu tunamaanisha kwamba huyu tukishampatia elimu, je, hii elimu anaweza akaitekeleza vipi kama hakuna miundombinu? Basi sisi kama kampuni tutahakikisha kwamba kwa hatua ndogo ambazo tutazichukua tutajaribu kuweka miundombinu kama dustbin katika maeneo ambayo tunaamini kuna watumiaji wengi wa hizi bidhaa zetu. Basi baada ya elimu, basi tutaamini wao wanaweza wakawa ni advocate wazuri sana kuhakikisha kwamba baada ya matumizi wanaweka hizi chupa katika sehemu salama ili kufikia lengo la kama nchi inavyofikiria kuingia katika uchumi rejelezi, kwamba na wenyewe wanakuwa sehemu wa uchumi rejelezi.
Mradi wetu tunapotekeleza ni kuhakikisha tunasafisha mazingira yetu, Kwamba hapo awali kwanza tunawawezesha, kuwawezesha kwetu ni kwamba tumepandisha ile bei ya chupa za rangi ambapo pale awali zilikuwa haziokotwi kwa sababu zile chupa zilikuwa zinauzwa kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo tulipowawezesha wale waokotaji wa kati wakaweza kuwawezesha pia wale waokotaji wa awali ambao ni waokotaji wa chini kuleta mzigo mkubwa zaidi na kuziokota hizi chupa za rangi. Kwa hiyo chupa za rangi tumezipa thamani kubwa ili ziweze kuokotwa mtaani.
Mojawapo ya kitu muhimu pia ni maslahi kwa wakusanyaji hao ambao kwa sasa thamani ya chupa ya rangi imeongezeka.
Kichukulia swala zima la hizi chupa za rangi, tulichokifanya sisi kama kampuni tumeziincentivize zile chupa ambapo mara ya kwanza zilikuwa zinauzwa kwa bei ya chini, na ndio maana tulikuwa tunaona kwamba zikizagaa sana mtaani. Kwa hiyo tumekuja kuincentivize, kuongeza kiwango, kuzipa thamani hizi chupa ili wale waokotaji waweze kuzipa thamani ili tuweze kupata uwezo wa kujirejeleza kwa wingi zitoke katika mtaa. Kwa hiyo huu mkakati wa kuzipa thamani na kuweka hii ruzuku wanaitwa kwa Kiswahili ndio mkakati ambao tumeweka, lakini pia tunatamani ifike tu hatua kwamba sio tu kuweka ruzuku katika hii sehemu, lakini pia kuwezesha hata wale wanaookota chini waweze kuwa na mashine ambazo zitawasupport. Maana tunaona wanatembea na mizigo mikubwa sana, lakini kunakuwa na kilo kidogo. Kwa hiyo tuna mkakati hata baadaye huko tuweze kuweka centers ambazo tutakuwa tunazicompress hizi chupa zetu na hawa waweze kuuza waweze kupata mzigo mdogo, lakini pia ina kilo nyingi yenye thamani kubwa, ili pia waweze kuwezesha nini kiuchumi.
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu hapo awali zilikuwa haziokotwi kwa sababu ya bei kuwa chini zaidi. Kwa hiyo tulipowawezesha wale waokotaji wa kati wakaanza kuwa motivate wale waokotaji wa awali, kwa sababu mwokotaji wa awali yeye anaangalia price, anaangalia bei ya chupa. Kwa mfano chupa nyeupe zikiwa juu zaidi, alafu hizi chupa ambazo ni za rangi zikiwa chini zaidi, mwokotaji wa awali yeye anachoangalia ni kuokota zile chupa nyeupe kwa sababu zina bei ya juu kuliko chupa zile nyeusi. Kwa hiyo tumezipa thamani chupa nyeusi, tumepandisha ile bei ili kuhakikisha pia hawa waokotaji wa awali tunawamotivate waweze kuziokota zile chupa za rangi mtaani.
Huo matazamo yangu mimi mradi kupokea fedha na natamani uongezeke, uendelee na uongezeke zaidi hapo, usambae kila nchi nzima na nje ya nchi. Kuwa uwe mradi mkubwa, yani uwe kama mchupa nyeupe zilikuwa, kwa sababu huu ulikuwa kidogo hauna soko, kwa sababu kama mlikuja hivi uongezeke kama chupa nyeupe zilivyo, mradi utakuwa mkubwa zaidi ya hivi.
Ili kuwafanya watu wengi sana wananili wazidi kuwa karibu na sisi na kukusanya zaidi ni kupush pia bei, kwa sababu bado kuna matabaka katika ukusanyaji wa material. Kwa kidogo kiongezeka kidogo hata 50 sio mbaya, ili mambo yaende fresh zaidi na watu tupate mioyo ya kukusanya, kwa sababu unajua kipato chake ni kikubwa na kinaridhisha.
Kwa ndani ya muda mfupi nimeona tu kwa sasa hivi bei naona iko vizuri, ndio, lakini hapo mwanzo bei ilikuwa ipo chini, ndio.
Kazi hii imesaidia si tu kwa kuweka mazingira safi, lakini hata vijana wamenufaika kwa kuendesha maisha yao ya kila siku.
Nisaidia kwa sababu nakidhi mahitaji yangu, yanaenda kwa wakati, umeona. Alafu hata vile vile hata akiba zangu kinshoti kitokea na tatizo lolote nimeumwa nafanyaje, inanisaidia kwa upande mmoja au mwingine kufanyaje kukava matatizo yangu. Kwa hiyo kwa hapo nashukuru Mungu.
Kunufaika kwingi, tumesaidia familia zetu sisi wenyewe, chakula, mavazi, vitu vingi sana kutokana na bei angalau kwa sasa inaridhisha.
Huu mradi na kweli hapa nami nimefuka kifreshi kwa sababu niupokea kwa lengo moja. Unanipa na mimi naye nguvu, kwa sababu watu walikuwa wanakuja hapa na mzigo kama huu, chupa nyeusi wanarudi nazo, kwa sababu nilikuwa soko la kuuzia nilikuwa sina. Walikuja nao wanarudi nazo zinazagaa hapo, saa zingine zinakaa, zinakuja zinachomwa. Lakini tangu huu mradi uanze unanipa fursa ya kuongezeka, kwa sababu vijana sasa hivi waraumu. Maana alikuwa anakuja na mwaga anaondoka, anasema bana mimi nitauzia wapi? Soko nakuta anakuja kama kuna soko kwa muda, hata kachukua kwa wiki hii, wiki hawachukui. Tangu mradi huu uanze na mimi unanipa manufaa, na vijana nao wanaipokea vizuri, na mimi naipokea, sababu itanitoa sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine.
Changamoto ni ndogo ndogo tu, uzoefu, hujazoea ko ni vitu ambavyo mdogo mdogo unaenda unavizoea.
Vijana hawa wakawaasa vijana wenzao kutojibweteka, waingie mtaani na kuchapa kazi.
Kuhusu swala la vijana, kwa nashauri sasa kukaa vijiweni, kama fursa zipo Kwa wahangaike tu vijana, hicho tu kwamba fursa zipo, ombe Mungu watapata.
Wasibague kazi, kazi yote ni kazi. Kikubwa inaweza ikakusaidia kwenye hatua moja au nyingine. Kwa hiyo wasibague kazi, kwa sababu wadada wengi wanakuwa na ile tabia ya kubagua kazi kwamba siwezi kufanya kazi fulani, naweza kufanya kazi fulani. Kwa hiyo ni mbaya. Hiyo dhamira tuachane nayo na tufanye kazi yoyote ambayo inafaa.
Hii ni ajira kama ajira nyingine, na mimi nawashauri vijana wenzangu kama mimi, wakubwa, watoto ambao wana nguvu ya kupambana, waje tuungane, tusukume kampuni ifike mbali kwa ukusanyaji wa haya matili.
Nilipenda tu na wao watoke ili waweze kujishughulisha na huu mradi.
Vijana ambao hawana kazi vijiweni na kuidharau hii kazi ya uokotaji wa chupa, kitu cha kuambia ni kwamba mimi nimefanya kazi na hawa watu ambao ni waokotaji wa awali na kusikiliza maoni yao, lakini pia hawa waokotaji wa awali kuna baadhi ya watu ambao wana familia, wanakizi mahitaji yao, wanalipa ada, wanalipa karo na vitu vingine na majukumu mengine ya kifamilia kupitia hii kazi ya uokotaji wa chupa. Kwa mimi cha kuambia vijana ni kwamba hii ni ajira kama ajira zingine. Kuna watu wamejiwekeza katika kuhakikisha wanaokota hizi chupa wanapata pesa nyingi. Kwa mfano mwokotaji wa kati anapata pesa nyingi kupitia uokotaji wa chupa, lakini yule mwokotaji wa mwanzo kabisa, yule wa awali, anapata pesa nyingi sana, kwa sababu mtu kwa siku yule mwokotaji wa awali anaweza kauza hata 20,000 kulingana na siku hiyo ameamka vipi kwenda kuokota ule mzigo. Kwa mimi kama na motivate vijana kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, wasimdharau yule mwokotaji wa awali, kwa sababu hiyo ni ajira yake ambayo inampatia kipato.
Mkakati si tu kuboresha mifumo, lakini pia kupanua wigo katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Ni kuboresha zaidi mfumo. Sawa, inakuwa watu labda watakuwepo, lakini system itakuwepo, yani katika kusafisha zaidi. Kama miaka ya nyuma ilikuwepo plan hiyo kwamba mashine ipo, watu wanasimamia mashine inasafisha yenyewe na kila kitu, lakini kwa sababu mradi bado ni mpya kwa sasa hivi tunaangalia hizo gani.
Kadri tunavyokuwa, maana kwa sasa tupo kwa mkoa wa Dar es Salaam, tukifanikiwa kwa kile kiwango ambacho tunaona tumefanikiwa, basi tutaweza kupanuka zaidi kwenda katika mikoa. Maana tunaamini pia huko kuna watumiaji wetu wengi na kuna bidhaa zetu nyingi ambazo tunazipeleka katika maeneo ya mikoa. Kwa hiyo baada ya muda tutaweza kufungua kwenda mikoa mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba tuna cover nchi yetu nzima ya Tanzania.
Na wito ukatolewa kwa vijana, lakini hata Watanzania kwa ujumla.
Mimi ujumbe wangu wa vijana ambao wapo mtaani wataki kujituma, ajira zipo, waje kupambana kama vijana sisi tulikuwepo, tunaendelea kupambana. Kwa hiyo wasikae lele mama nyumbani, na ajira zipo kama hizi kwa Said Salim Bakhresa.
Kama sisi wazalishaji tumeliona hili tuweze kuokoa mazingira, tunaamini ya kwamba mazingira tukiyatunza leo, hata vizazi vijavyo vitaweza kuishi katika hali ya usalama zaidi. Na ndio maana tumechukua hili jukumu. Kwa hiyo tunawasihi wa Tanzania ambao tunaamini ndio watumiaji wa hizi bidhaa zetu waweze kuchukua juhudi zile za makusudi ile ya ziada, na wenyewe waweze kutunza mazingira pale anapotumia bidhaa, pengine sio tu ya Azam peke yake, bidhaa hata zingine wanazotumia, wahakikishe kwamba wanaweka hizi taka katika hali ya usalama ambapo haiwezi kuleta athari katika mazingira yetu ya Tanzania, ambapo tunaamini kwa pamoja tunaweza tukalinda mazingira yetu ya Tanzania.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, makampuni haya yanasifika sana katika teknolojia ya hali ya juu. Hapa leo Mbozi Road jijini Dar es Salaam, kuna teknolojia ipi?
Katika uchakataji wa chupa lazima kuna magrupu matatu ya uchakataji wa hizi rangi. Kuna rangi za aina tofauti tofauti. Kwa huwa tuna kama chupa ni nyeupe zinasagwa Kwenye grupu lake nyeupe, kama chupa za bluu kwenye grupu lake ya bluu, hatuwezi kuchanganya rangi. Tunawakaribisha sana katika uchakataji wa chupa katika kampuni pendwa yetu ya Said Salim Bakhresa.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa leo hii hapa Mbozi Road jijini Dar es Salaam, ni nani mfano wa kuigwa katika kitengo hiki cha kurejeleza bidhaa hii ya chupa? Na leo katika mfano wa kuigwa tunaye Amos Maguri. Yeye ni msimamizi wa kituo cha kukusanya chupa kilichopo Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam. Anasema mkakati huu wa kukusanya chupa umemnufaisha kwa kiasi kikubwa.
Hapa nakusanya plastiki ya aina nyingi. Kuna nakusanya, kuna machupa meupe, kuna plastiki kama plastiki zile nailoni, kuna viroba na kuna chuma nacho mdogo mdogo inachukua. Kabla ya mradi tulikuwa tunakusanya sio sana, ilikuwa sio sana. Kwa hiyo mradi kuja kwa Bakhresa huu unachangia kuwapa fursa vijana kuokota, kwa sababu ilikuwa kama ni takataka, kwa sababu walikuwa wanachukua kwa awamu, saa zingine wanachukua, saa zingine wanachukua. Ndio hivyo. Vijana mimi naambia, unajua saa zingine vijana wanachagua kazi. Nawaambia vijana wachangamke, hii kazi ni kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri kwa sababu kama kazi ukiwa unakusanya mzigo kama hapa unapata hela, unakuja kama hapo unapata hela yako, sio vizuri. Nawaambia wajichanganye, watafute kazi, usichague kazi mjini. Unajua kazi yetu saa zingine watu wengine wanaiona kama ni kazi ambayo sio nzuri sana, lakini ukifanya na moyo, unajua kazi ni moyo, na ukiwa na malengo yako inakusogeza sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine pia.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa Mbozi Road, Sokota jijini Dar es Salaam, kubwa tukiangalia kitengo hiki cha kurejeleza bidhaa hizi za chupa ambacho nacho pia kiko katika makampuni haya ya Bakhresa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukrani sana, lakini usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @official Bakhresa Group. Asante.